Kupeleka gari, kupeleka baskili, kupeleka pikipiki na mengineo.
Namuona rafiki yangu hapa ambaye tuliainukia pamoja kuanzia alipokuwa akisoma, yeye akienda zake shule, mimi naenda madrasa. Naona yuko hapa. Basi nilikuwa nikimuona akisumbuka sana usiku revision, lakini leo kwa sababu ya bidii yake hiyo, leo naambiwa kuwa yeye ni mkurugenzi wa
Majanga, disaster management.
majanga. Mashallah, una cheo chake kikubwa mashallah, mimi sijui kukieleza manake ni kirefu. Labda nakuona pia wewe umejumuika na mandugu zetu hapa kuja kuogelea.
Nafikiri hii ni swiha ya jadi ambao tumeirithi kutoka kwa mababu zetu, kwa sababu wao walikuwa wanaamini kuwa maji ya bahari haswa pale asubuhi ni dawa, na ni dawa labda ya magonjwa mengi katika mwili. Ni mambo tuliarithi kwa mababu zetu, na hasa babangu ni mtu ambaye akimaliza alfajiri lazima aje hapa kwanza aingie kwenye haya maji. Kwa hivyo na sisi ambao siku hizi tumekuwa mbioni sana, saa nyingine tumetoka Lamu kuja Mombasa, viungo, umekaa kwenye gari masaa takriban masaa 5 6, ukija kuna uchofu, misamu ya mishipa. Kwa hivyo tutatumia hapa kama mahali ambayo kuja kujipumbaza mwili wetu na pia kupata dawa ya mwili ambayo ni dawa ambayo ni halali na pia ni dawa ambayo haina kemikali wala haina madhara yote. Kwa hivyo tunaingia hapa na machofu yetu na tunatoka tukiwa vizuri na kama ambao tumeanza kuzaliwa upya. Kwa hivyo ni kitu ambacho tunaamini na ni kitu ambacho hakina madhara wala hakina mikao wala hakina ubaya. Hapa tunapata swiha ambayo ni swiha ya halali, swiha ambayo tumefunzwa na wazee wetu, na pia tunapata kuingiliana na watu na kupata busara ya maneno mawili ama matatu kutoka kwa wazee ambao tunapata hapa kila asubuhi.
Barakallahu fik, Mwenyezi Mungu atubariki sote. Asante.
Inshallah.
Sheikh hapo.
Una jump hayo?
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.